Fitness.
Jamani, mimi nashukuru Mungu kwanza mpaka nimeweza kufikia hapa DarLive. Tuko ndani ya DarLive hapa kwa niaba ya mpambano wetu wa kesho tarehe 2. Yeah. Kwa hiyo leo tumepima uzito, tuko sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna injury yoyote kwa upande wangu na kwa upande ya mpinzani wangu. Kwa hiyo wadau wote wa ngumi na washabiki wangu wa Mbagala na ngumi tumezeta nyumbani Mbagala, mimi nataka muje kwa wingi muangalie mchezo. Nadhani watu wengi mko hamjaniona kazi yangu, basi nataka leo mnione live kesho tarehe 2 muje kuniona live bila chenga katika uwanja wa Zakhem DarLive. Leo nitakuwa niko katika nao mpambano wangu huo, nakuja kuonesha kuvunja rekodi kwa upande wa nyumbani. Nasema mpinzani wangu nitampiga na KO mbaya na hatuweza kumaliza kwenye mpambano huu. Mimi nashukuru sana wadau wangu, yaani sio nakuja kubahatisha, hii nakuja kufanya kazi, ila mujue kabisa nani King Kong katika uwanja wa DarLive. King Kong ndo mimi. Kama mlikuwa mnamsikia au mlikuwa mnaona kwenye picha, leo mtakuja kuniona live sasa siku ya Jumapili. Nadhani siku ya Ijumaa ni tarehe 2. Naombeni sana wapenzi wangu wa ngumi na washabiki wangu wote muje ndani kwenye uwanja huu wa DarLive. Kazi kazi. Sina mengi ya kusema ila mikono yangu ndio itaongea pale ndani ya ulingo.
Fight ya kesho nadhani Saleh Mkelekwa nataka nimuonyeshe kwamba watu wanapigwaga vipi. Umeona bwana, kwa sababu mimi ni bondia ambao najua kucheza fight na najua kucheza boxing. Kwa hiyo nitamwangalia, nitakuwa nacheza naye fighting, nikiona anakaza kaza nitacheza naye boxing. Nitamtembeza na kisha nitampiga kama mfuko. Sawa, ni mwepesi lakini kwamba kama ni mwepesi amekutana mimi mwenyewe ni mwepesi zaidi, kwa maana hiyo ringi litaongea, na nadhani siku ya kesho nadhani simtakuwepo na nyinyi mtajionea kwamba itavyokuwa na jinsi ambayo mimi tunachokiongea hapa kinachokuja kutokea, kwa sababu mimi naamini kabisa mimi ni bondia mzuri na ni bondia mkali kitambo, ambao nimecheza mechi nyingi na nimecheza na bondia wakali wengi kina Segu, umeona bwana, wanafahamu muziki yangu mimi hapa, kina Benny Winner wanajua mechi zangu mimi hapa, yani watu kibao ambao wanacheza nao wengi walikuwa wakimaliza wenyewe wana appreciate kwamba wamemaliza na bondia mkali, na wengine walikuwa wamalizi, walikuwa wanapigwa KO round ya kwanza, round ya pili. Sasa ile mechi ambayo nilikuwa nimecheza mwezi wa kwanza, nasema nimepoteza ile mechi, sikupoteza kwa sababu ile mechi ilikuwa mimi nilikuwa na kufight, umeona bwana, nilikuwa naonesha kufight. Nimecheza round ya kwanza nimemaliza, round ya pili nimescore na score, nimekuja nimeweka gadi, nimepiga body punch ngumi mbili, refa akaingia kati akaua pambano. Ndio maana hata ile mechi haijaingizwa kwenye box rank, kwa sababu ile mechi sio mechi, sio official ambayo ilikuwa inatakiwa kuingizwa vile, kwa sababu mimi ni bondia professional. Professional anatakiwa apigwe ngumi sita, asipojibu ndio inatakiwa mechi ife. Umeona bwana, lakini unapigwa ngumi mbili afu refa anaingia kati ile mechi. Ndio maana mimi sikuikubali ile mechi ile pale, nikawa nimeenda kwenye uongozi, na uongozi nashukuru Mungu umenitendea haki. Ile mechi haijaingizwa katika fight, katika rekodi yangu mimi, kwa sababu sio mechi halali, lakini ile mechi ingekuwa inaendelea mpaka mwisho, kwa sababu ile jamaa mimi nilikuwa nishamvutia kasi, nikajua anacheza raundi ya kwanza, anacheza namwachia acheze, raundi ya pili nitascore score nimzuge acheze, raundi ya tatu nilikuwa namfungulia, nafungua booster, ningemwachia moto angeweza hata kujificha nyuma ya refa, asingemaliza raundi ya tatu au ya nne. Sasa mechi ilikuwa raundi sita, nikashangaa refa tena imekuwa vile. Ndio maana ile mechi namshukuru Mungu, viongozi wangu muona bwana wamenitendea haki, na viongozi wa ngumi ambao tupo nao wamenitendea haki, na mimi mpaka sasa hivi nafurahi kwa sababu ile mechi haijaingizwa katika rekodi yangu mimi, kwa sababu ingenichafua. Yule bondia ni novice, ana mechi ya kwanza, afu mimi na mechi kibao, afu tena inakuwa vile. Muona bwana, at least mtu anacheza mechi kama mechi nzuri kama hapa tunakuja kucheza mechi ambayo ya huyo hapa nimelizia kabisa, nimefanya mazoezi na naamini nitacheza vizuri.
Nipende tu kuwaambia Watanzania wote, wadau wa michezo wote, lakini pia wapenzi wa boxing nchi nzima Tanzania, kwamba kesho ndo ile tarehe 2 ambayo tulikuwa tunaiimba kila siku, tunaizungumza kila siku maredioni, mitandaoni na mitaani kupitia posters na maneno ya wahusika wa mechi hii, kwamba ile siku ya usiku wa nani Simba nani Swala, acha tuone viwanja vya DarLive Mbagala wilaya ya Temeke, ndiyo kesho kuanzia majira ya saa 11, 12 buti zitaanza kuchezwa. Watanzania waje kuona ngumi, waje kuona vipaji, waje kuona ladha mpya za ngumi. Kwa hiyo nawakaribisha sana, lakini pia nawakaribishaje wafahamu huko walipo. Tiketi ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, lakini VIP ni shilingi 10,000. Usalama kwa mashabiki, nafikiri waliokuja hapa katika mechi zilizopita wanafahamu hatunaga vurugu. Vurugu yetu sisi ni kushangilia tu kinachotokea juu ya ulingo, lakini usalama kuanzia nje ya ukumbi mpaka ndani ya ukumbi, usalama ni wa kutosha, na wahakikishia Watanzania, wananchi wa Mbagala, wilaya ya Temeke na Kanda zote za Dar es Salaam.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.